Wewe, hii si ni mali safi walai. Na sijaicheki mtaa. Haki ya Mungu lazima ikuwe yangu. Wacha nikuonyeshe. Ah, bro, na buda siku hizi uko na umama.
Ah, bro, nakwambia unakuwa na ufala.
Umama tu.
Unakuwa na ufala, unakuwa na ufala.
Tulia.
Umama sasa imeingililia wapi hapa hivi?
Ufala gani? Ufala gani? Yaani buda eh? Hebu nikuulize. Yaani bro, mnaweza kana mademu wazuri kwa tips yenu hapa na ukose kuniambia.
Ah, ni madem.
Eh? Si ndio mazima ni safi.
Madem ni wengi hii area, bro. Nakwambia wasichana ni wengi.
Si mambo na mademu kwa wengi bro.
Eh.
Nakwambia jana nilikuja kukutrace hapo hivi kwenyu. Unaona? Bro, kufika tu nje ya gate hapo nikapata mdemu ametulia hapo hivi mali safi na sehemu na mtaa.
Oh, ai, bana, ngoja nikwambie. Unajua mimi siwezi kuwa nashughulika na madem, unajua inasemekana a prophet does not sample in his own territory.
Pereka ujinga huko.
Mwezi bana ati mdemu na nakaa pale fourth floor na yeye anakaa third floor, tunaanza kumteka aje, bro?
Kwani shida iko wapi?
Ah, zi.
Shida iko wapi?
Chakula nyumbani hiyo. Hata kama ni mwizi unaibanga huu, unaibanga mbali.
Sawe duaje? Mimi si wa huku, si ndio? Mbona basi usinipige through pass? Roho safi tu.
Through pass ni mingi bana, wasichana ni wengi huku, bro. Au sasa unaona ile nini ghorofa inakaa?
Eh.
Unaona next. Sijui first floor na second floor wote ni mademu.
Eh.
Na wako kampo.
Sawe duaje?
Wasichana ni wengi huku bana, wasichana ni wengi, bro.
Achana hao wengi. Achana hao wengi. Wewe duaje? Huyu mwenye nilimwona jana huyu, huyu mdemu namdai.
Na unasema alikuwa anakaaje?
Ni mdemu tu fulani tu hivi ako na okay, ni mpetit, ni dark skin kiasi, ni mali tu safi tu.
Ah, basi siwajuangi, juu mimi siwasalimiangi, lakini ni wengi. Wajua ni wengi.
Sasa sijui nitafanyaje?
Wewe kama na mademu ni wengi bro, huko mademu ni wengi mzee. Mademu ni wengi huko bana, ni wengi.
Eh?
Wewe shinda hapo bana.
Bro, eh? Hiyo mali lazima nichambue.
Mimi nachezanga mimi
Haki ya Mungu lazima nichambue.
chambua.
Ndakama na all means lazima nichambue.
Unajua hizi mali kwani zile kama za kazi gani?
Asi ndio?
Ai.
Jumu pilipigaje mademu wote wazuri hii mtaa ni wangu.
Usikare kama unaongea kama ufala, umesikia?
Ufala gani?
Bro, hakuna mdemo anakujua huku.
Acha ufala.
Wewe ni wa kukam.
Wewe kwenda huko.
Wewe ni wa kukam.
Ukam vitu gani?
Wewe kwenda, wewe kama hata lugha, kama hata una lugha unasema nini wewe?
Acha nikupatie shughuli hapa. Lugha gani kwenda huko?
Toka hapa kunguni wewe.
Habari yako dada?
Mzuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Asifiwe.
Umebarikiwa dada.
Amen.
Sasa kwa majina mimi naitwa Pastor Kinuthia na nimetumwa hapa kwako na Roho Mtakatifu.
Oh, okay, karibu karibu.
Roho Mtakatifu amenionyesha kwamba kuna tatizo, kuna changamoto zenye unapitia, nikuje nikuhubirie, nikuje nikuombee na nikuje nikubariki.
Oh. Si uongo hapo kwa matatizo. Hapo naye matatizo niko nayo, pastor.
Ni mingi, si ndio?
Changamoto niko nazo, umetumwa kweli kwangu.
Kabisa, na Roho Mtakatifu ameonyesha kwamba nikuje siku hii ya leo nisikose, ni make sure nimekuombea, niache kama maisha yako uko salama.
Okay, karibu.
So unaweza kuwa unapitia changamoto kama gani?
Pastor, kwa kweli changamoto niko nazo ni mingi. Sincerely ni mingi, hata sijui nikuelezee gani nikiacha gani.
Usiwe na shaka, hata ukiwa na changamoto mingi aje mbele ya Mwenyezi Mungu hauna changamoto hata ngapi?
Eh?
Hata moja hauna.
Kabisa.
Yes.
Mi kwa sasa niko shule, niko university, niko third year. Lakini manze school fees imekuwa tatizo. Saa hii naona hadi nafulia wasee nguo.
Oh. Kwa hivyo shida ni hela.
Manze niko na shida ya pesa plus kimawazo bado. Unajua the moment unakosa pesa unapata uko na stress mingi.
Kweli kweli kweli.
Manze pastor umetumwa kwangu wake.
Kabisa. Sasa tufanye hivi bila kuwaste masaa sana, wacha nikuombee.
Karibu. Unataka tu kuniambia hapa hapa?
Nataka nikuombee hapa hapa, hizi tatizo zote zitaisha zote. Si unaamini Mungu?
Sawa basi. Naamini Mungu wake.
Haya, funga macho tuombe.
Sawa.
So Baba, nakuja mbele zako siku hii ya leo. Nataka niweke huu mrembo kwa mkono yako.
Yes.
Nataka umbariki.
Yeah.
Hiyo shida yako nayo ya pesa, nataka umbariki na pesa mpaka ashangae.
Yes.
Mpaka aanze kumwaga pesa huku akibariki majirani wake wote.
Amen. Amen.
Umbariki na kila kitu yenye anataka. Na pia ningependa kuombea afya yake Baba, asishikwe na ugonjwa yoyote.
Amen. Amen. Kabisa.
Yes. Na hata kama kuna kitu yote yenye maadui wamemrushia, hiyo yote tunakanyaga katika jina la Yesu.
Yes. Kwanza hiyo. Kanyaga katika jina la Yesu.
Na Baba, nataka niguze huu msichana kwa mwili yake yote, pali kuna shida aweze kupona.
Eh. Amen. Amen.
Wacha pasta aguze, wacha pasta aguze, pasta guza, pasta guza kila mahali. Wacha pasta aguze, pasta aguze katika jina la Yesu.
Amen.
Pasta aguze, pasta aguze kila mahali.
Amen. Amen.
Kinuthia. Watu. Wala.
Unapenda pasta?
Kinuthia. Huyu sister yangu unashika hivyo? Eh?
Hadi sister yako?
Uko no nilikwambia kuchukua kwa no. No, jinga sana mingi sana wewe.
Bro, ni nini?
Eh? Huyu nani huyu?
Mimi ni pasta.
Pastor mgani?
Pastor Kinuthia.
Unaona pastor amenyoa hivi?
Na kweli.
Wewe una ufala man. Wewe ufala unakuja kushika sister yangu hapa man.
Guy,
Hadi sister yako?
Huyu sister yangu huyu.
unataka kusema bro, unataka kusema si pastor.
Huyu pastor wapi? Huyu ni Kinuthia huyu.
Imagine amekuja kwa kanisani.
Ona? Sino kama huyu si pastor huyu.
Guy!
Hebu nikuulize bro.
Na Biblia imebeba nini?
Hizi miaka zote bro nimekujua. Hujaniambia ati uko na sister? Sister mgani huyu?
Huyu sister yangu alikuwa ngamochadha. Amekuja juzi.
Kai!
Huyu sister yako buda.
Si ndio huyu sister yangu atoka. Bro, unashika sister yangu.
Wewe kuja hapa unanishika shika nini?
Bro, ni mori yangu lakini uko.